Sawa, neno lako moja, Mo amepatikana sasa hivi, neno lako moja.
Watu waache nongwa, umejua watu waache nongwa. Kwa sababu gani? Matukio haya ya uhalifu yako duniani kote. Sisi tumehangaika sana kama chama, wametekwa watu Afrika Kusini. So hili si jambo la mzaha, wanatekwa kweli watu, wametekwa watu Afrika Kusini. Kwa mfano kuna ni Uingereza, wametekwa watu miaka 8 hawajarudi. Na polisi wanaelezea wale watu wasizungumze, wanafamilia, kuonesha kwamba huyu mtu hajarudi. Hapa kwetu sisi tumepata shida mara kadhaa. Mkuranga, Kibiti na Rufiji wameuawa watu wetu pale. Ni jambo ambalo sisi ambao tupo kwenye uongozi wa chama na serikali tunaona mzigo mzito kwenye jambo hili. Bahati mbaya sana wenzetu wanafanya mzaha kwenye mambo haya makubwa. Ndio maana tunasema tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya dola ambavyo vina dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia unaimarika. Inapotokea mtu ametekwa, hawa ndio wana kazi ya kuingia, kuchimbua, kuchunguza, kufuatilia kitaalamu wakishirikiana na wenzao kimataifa. Tumepiga maombi, tumepiga dua, tumesema sana. Tunaomba Mungu awezeshe kila chombo kinachofanya kazi kuhakikisha ya kwamba ndugu yetu Mo anarudi akiwa mzima, salama, salimini. Mungu bariki. Ile wanaita Kiingereza, ile drill ilipigwa na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wale jamaa wame give up, wamenyosha mikono. Mo amerudi. Anatokea mtu mwingine mpuuzi anakuambia, Mo hakutekwa, mbona hawajamkata vidole? Kwa hiyo tulivyokuwa tunaomba Mungu arudi salama, ulikuwa unategemea nini? Kwa hiyo unakuta mtu anaongea vitu vingine kwa kweli, unasema basi ndio kiongozi walichaguliwa. Na ndio baadhi ya watu wale wengine wameomba kuingia CCM au wasahau. Hatutachukua watu ambao wanashindwa kuwa na utaratibu, hawezi kuelewa, wanatamani watu wengine wapate tabu ili waamini ndio kweli ilikuwa tabu. Leo kimekuwa kitu kizuri. Tunamshukuru Mungu, huyu bwana amerudi, hajadhuliwa, hajafanya nini. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sisi tunafahamu kuna watu wameuawa kabisa, kuna watu wamejeruhiwa, na sisi tumeelekeza serikali ya CCM na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kufanya kazi mchana na usiku kuhakikisha ya kwamba wote wanafanya vitendo hivi wapatikane, na wakipatikana washughulikiwe ipasavyo na kufanywa vitendo vyote vibaya kwa mujibu wa sheria. Unanielewa vizuri? Ili iwe fundisho kwa wengine wote ambao wanataka kufanya mchezo na spidi kubwa ya maendeleo ambayo tunaileta katika taifa letu la Tanzania.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, kushukuru sana.
Asante.